Tumepita kuangalia viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya mazoezi ya timu ambazo zitacheza katika mashindano hayo ya CHAN, yani kule Major General Isamuhyo, uwanja wa Jeshi la Kujenga Taifa Mbweni, Dar es Salaam. Tumepita uwanja mwingine ambao katika shule ya sheria Tanzania, Law School of Tanzania, na sasa tumekuja katika uwanja huu wa Gymkhana ambao pia utatumika kwa ajili ya mazoezi. Na nilishafanya ziara hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao utatumika kwa mashindano yenyewe ya CHAN. Hatua iliyofikiwa na mkandarasi aliyepewa kufanya kazi hii, yani Jeshi la Kujenga Taifa, ndani ya miezi miwili ambayo amefanya kazi hii katika viwanja vitatu, kazi kubwa imefanyika. Kazi kubwa ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza viwanja, kwa sababu miundombinu mkubwa katika mchezo wa mpira ni viwanja vyenyewe, na viwanja hivi vilitakiwa viwe katika viwango vinavyokubalika na FIFA na viwango vinavyokubalika kimataifa. Na mpaka sasa katika viwanja vyote hivyo kazi iliyofanyika ya viwanja pamoja na kuweka nyasi na kusawazisha imefika asilimia 98 mpaka 99. Kwa hilo tu lenyewe linatupa uhakika wa kuwa tayari kwa ajili ya kuwa wenyeji wa mashindano haya ya CHAN. Kazi ambazo zimesalia na ambazo zinaendelea kufanyika usiku na mchana, moja ni kujenga nyumba ambazo wachezaji watatumia kwa ajili ya kubadilisha nguo na kujiandaa kuingia uwanjani. Katika maeneo yote hayo mawili ambayo kazi hiyo imefanyika, yani hapa uwanja wa Gymkhana na uwanja wa Law School, hatua imefikia hali ya juu kabisa. Ambacho kimesalia ni kupaua na kuweka vyoo na kuweka showers kwa ajili ya mabafu na vitu vidogo vidogo, kazi ambayo tunaamini kabisa itamalizika kwa wakati. Kazi nyingine ambayo imesalia na yenyewe tayari matayarisho yamefanywa ya kuchimba misingi ni kwa ajili ya kuweka taa. Kila uwanja utakuwa na taa 4. Kwa hiyo taa zimeagizwa na tunatarajia meli ambayo inaleta taa hizo itafika tarehe 9 ya mwezi huu, na mara itakapofika kazi ya kupakua na kuja kuzifunga itafanyika. Kazi nyingine ni ya kuweka uzio na kidaka mpira. Kazi ambayo pia vifaa hivyo vimeagizwa na meli itafika tarehe 14, na yenyewe maandalizi ya awali yote yamefanyika, ambayo tunaamini itakapofika hapo tarehe 14 kazi hiyo itafanyika. Kwa hiyo ni matarajio yetu na ni mpango yetu na ni azma yetu na malengo yetu kwamba itakapofika tarehe 21 Januari kazi zote zitakuwa zimekamilika na viwanja hivi vitakuwa tayari kuanza kutumika kwa ajili ya mazoezi, na kiwanja cha Benjamin William Mkapa kitakuwa tayari kutumika kwa ajili ya mashindano, na vivyo hivyo kwa upande wa Zanzibar uwanja wa Amani utakuwa umekamilika kwa ajili ya kuandaa mashindano ya CHAN. Kwa wito wangu kwa Watanzania, tukae tayari kuyapokea mashindano ya CHAN yatakayoanza tarehe 1 Februari. Tuhudhurie kwa wingi katika michezo, tuishangilie timu ya Tanzania kwa hali ya juu kabisa, lakini pia wale wengine nao tuwape moyo kwa kuja Tanzania kushiriki katika michezo ya CHAN.
Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tayari tumeyapokea na tutayatekeleza kwa muda kama ambavyo ameelekeza. Ni kwamba tunatakiwa tarehe 21 tuwe tumekamilisha viwanja hivi kwa ajili ya kuanza kutumika kwenye michezo ya CHAN. Kwa hiyo maelekezo haya tumeyapokea na tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba majukumu haya yanatekelezeka.
Hii ziara yetu ya leo imetupa picha kamili, lakini pia imetupa picha kwamba tuangalie ni vitu gani ambavyo vimebaki ambavyo vinahitaji tufanye kazi bila kupumzika, kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo yetu ambayo yanatakiwa tuyafanye ili tuweze kuwa katika mazingira mazuri ya mashindano kuanza.